Mjenge. Yaani hata kama ukisahau yote ambayo nimeyaongea, kumbuka neno moja, mjenge. Nimesema Rumi ngapi? Sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani za milele, ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ikajulikana na mataifa yote kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili waitii imani. Amen. Kupitia mahubiri na mafundisho ya Injili ambayo yamebeba ufunuo wa siri ya Mungu. Hebu sema siri ya Mungu. Ukitaka kuimarika maisha yako ya kiroho, penda mafundisho. Amina. Ukitaka kuimarika maisha yako ya kiroho, penda nini? Penda mafundisho. Watu wa Mungu hufanywa imara kupitia mahubiri na mafundisho ya Injili ambayo yamebeba ufunuo wa siri ya Mungu. Paulo anasema kuna siri ambayo tangu milele ilikuwa imefichwa. Sema ilikuwa imefichwa. Alafu anasema sasa iko wazi. Na kwamba kanisa imara ni lile ambalo linabeba ufunuo wa siri hiyo. Nisikie watu wakisema amina hapa. Kuna siri ambayo tangu milele ilikuwa imefichwa na sasa Mungu ameiweka wazi kupitia kanisa lake. Na mafundisho ambayo yamebeba siri hiyo ndiyo mafundisho ambayo yanalifanya kanisa liwe limejengwa juu ya mwamba imara ambao malango ya kuzimu hayawezi kulitikisa. Haleluya. Siri hiyo ni nini? Angalia Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 26 na wa 27. Wale ambao hawajaanza kusinzia waseme amina. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 26 na 27. Inasema hivi: siri ile iliyofichwa tangu zamani zote. Hebu sema siri. Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. Wangapi watakatifu wa Mungu mndani? Sasa anasema siri ile iliyokuwa imefichwa tangu vizazi vyote sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. 27, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa. Ukiijua ina utajiri ndani yake. Anaendelea kusema hivi, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Hebu sema amina kubwa. Hii ni siri ambayo ukiizingatia maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo. Tumaini la utukufu. Hakuna mahali utaenda eti umefungua biashara yako unaogopa majirani zako eti unakuendea kwa waganga. Isikusumbue. Wanatumia ilizi tu ambayo ndani yake kuna kucha, kuna nywele na mavi ya mganga. Wewe una Kristo muumba wa mbingu na nchi, hakuna anayekuweza hata mmoja. Hebu sema tena, Yesu ndani yangu. Yesu ndani yangu. Ya 5 mstari wa 28. Waefeso sura ya 5 mstari wa ngapi?
28. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Paulo anafananisha kama vile ambavyo mume na mke ni mwili mmoja, na sisi na Yesu ni mwili tu, viungo kwenye mwili wake. Maana yake tumeungamanishwa na Kristo, ni mwili mmoja. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa. Unakumbuka tunaongea habari ya siri? Unakumbuka tunaongea habari ya siri? Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Paulo anasema kama ilivyo siri kati ya mume na mke kuwa mwili mmoja, vivyo hivyo Kristo na kanisa wanafanyika kuwa mwili mmoja. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkeo, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini mtu nampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Amen. Sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Sehemu nyingine nasema sisi ni mabalozi wa Kristo. Sio wale mabalozi wa nyumba kumi kumi. Mabalozi kama wale mabalozi wa nchi. Ukienda Dar es Salaam unaambiwa hapo kuna ubalozi wa Marekani, ubalozi wa India, ubalozi wa Israeli, ubalozi wa Uingereza, ubalozi wa Uganda. Na ni majengo ambayo yako Dar es Salaam, unaambiwa ile ni jengo la ubalozi. Lakini ukishaingia ndani ya ule ubalozi unahesabiwa umeingia ndani ya nchi nyingine. Hata kama ni ndani ya Tanzania, ukishaingia tu ndani ya ubalozi unahesabiwa umeingia nchi nyingine. Hawaruhusiwi kukugusa. Hata polisi hawaruhusiwi kukukamata mpaka nchi ile yenye ubalozi iamue kukutoa yenyewe. Sisi ni mabalozi wa Kristo. Maana yake popote tulipo sisi, ufalme wa Mungu uko pale. Hivi ninaongea na watu mahali hapa. Pale unapoishi kwenye nyumba ambayo umepanga, umeweka ufalme wa Mungu kwenye nyumba hiyo. Unamwakilisha Kristo kwenye nyumba hiyo. Ukiingia ndani ya basi ukakaa, abiria wote wamepata promotion ya ulinzi bure, maana umebeba ufalme wa Mungu ndani yako. Wanapata promotion ya kusafiri chini ya ulinzi wa damu ya Yesu, kwa sababu mtoto wa Mungu yumo ndani ya gari lile. Hivi ninaongea na watu mahali hapa. Ukaishi maisha ya kuijua hiyo siri, kuna vitu vingi ambavyo vinakutesa sahihi havitakutesa tena, maana umeamua kusimama mahali pako ambako unapaswa kusimama. Hivi ninaongea na watu mahali hapa. Nasema ninaongea na watu mahali hapa. Maeneo fulani nikafundisha hili somo, jamaa mmoja akanijia akaniambia, mchungaji, nilikuwa nateswa na wachawi kila saa 8 usiku. Kwenye bati unasikia ki, alafu ki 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 ki, kishindo kinakuja mpaka usawa wa kitanda, alafu kinatua ki, vifua vinawabana, sio polepole hawa chini hapa wako jina la Yesu, jina la Yesu. Anasema nilipoijua hiyo siri baada ya kufundisha, alikuwa ananipa ushuhuda. Aliporudi nyumbani akasema, nyumba yangu imelindwa na malaika, maana mimi ni balozi wa Kristo. Damu ya Yesu iko mahali hapa, maana yumo ndani yangu. Nalala kama mtoto mchanga. Na akasema wachawi na wakaribisha mje muione kasheshe leo. Akalala. Anasema 8 usiku akasikia juu ya bati ki. Tena kishindo kikaja ki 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 mpaka usawa wa kitanda. Akasikia tena kuku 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 pu chini. Alafu mtu akafanya. Unajua mtu yeyote anayeanguka kutoka juu ya bati au juu ya mti akasema mama, hajaumia huyo. Wanaoumia wao wanafanya tu hivi. Naongea na watu mahali hapa. Nimesema naongea na watu mahali hapa. Yaani akafanya tu. Kuanzia siku hiyo hawajarudi tena. Hauna haja ya kuwa, unajua waganga wamekula mbuzi wako we. Kuna mganga aliniuzi Tabora kabla sijaokoka.
Ananiagizaga jogoo tunapeleka. Mimi afya yangu nimeambulia tu, anatoa filigisi, anaiunguza mpaka inakuwa nyeusi, anaisaga, anachanganya na madawa, ananipa, naweka mdomoni. Yule kuku anakula na mke wake, naona live hivi. Waganga hawana adabu. Alafu nishakasirika sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tangia nimejua siri ya Kristo, ninaishi kama mwana wa Mungu. Hakuna mahali nitaenda patanitia hofu. Unajua nini? Ukijua hii siri, badala ya kwenda mahali alafu ukaanza kusema pana nguvu za giza hapa, utaenda mahali, sio kazi yako kutafuta pana nguvu za giza. Nguvu za giza ndo zitasikia uwepo wako. Si umeona sasa imekupita hiyo? Badala ya wewe kusikia pana nguvu za giza kwa jina la Yesu, unaenda mahali nguvu za giza ndo zinajua tumeingiliwa hapa, kuna ubalozi wa Kristo. Haleluya! Wangapi wanaipenda hii siri ya Kristo ndani yao? Kabisa kabisa. Paulo anasema hii ni siri ya ajabu sana ambayo kanisa linapaswa kuijua. Yesu akasema, mimi ni mzabibu na ninyi ni nani? Ni matawi. Hivi tawi na mzabibu wako tofauti? Ni yale yale. Maana yake kwa lugha nyingine, mahali popote unapotembea, nguvu na ufalme wa giza wakikuangalia hawakuoni wewe, maana sio wewe tena uishie, bali ni Kristo ndani yako. Wakikuangalia hawakuoni wewe, wanamuona aliyemo ndani yako, Yesu Kristo mfalme. Na ndio maana unapokemea pepo unasema kwa jina la Yesu, wanapiga kelele. Hawapigi kelele kwa sababu una sauti kubwa, hawapigi kelele kwa sababu umekasirika, wanapiga kelele kwa sababu wanamuona aliyemo ndani yako ni mkuu sana kuliko ufalme wao. Unanielewa ninachokiongea? Unanielewa ninachokiongea? Usiishi kama mtu ambaye ni yatima. Jua kwamba Mungu yuko upande wako na tena yumo ndani yako. Ni siri ambayo dunia haina. Na ndio maana watu huwa wanashangaa, mtu ameandikiwa na madaktari kwamba imeshindikana, mrudisheni nyumbani akafe, analetwa kanisani, alafu nasema kwa jina la Yesu Kristo. Mtu anainuka anasema maumivu yaliyokuwako siyasikii tena. Mzee mmoja ini likawa limefeli, limevimba, limetunga maji ndani, hospitali wameshindwa kumsaidia, tumbo limejaa. Nikaenda pale tukabandika mkono tukasema ini. Mtu mwingine anasema anaongea na ini. Anaongea na ini. Biblia inasema ukimwamini Yesu utauambia mlima huu. Maanake unapoomba ongea na lile tatizo. Hivi mnanielewa ninachokiongea? Nikasema ini ninakuamuru pona. Alafu nikabandika mkono kwenye eneo ambalo ini liko. Nguvu ya Mungu ilivyokuwa inaingia kwenye ule mwili wa ule mzee, akachukua mkono wake akaweka juu ya mkono wangu, akaubonyeza mkono wangu, ni kama anataka aupenyeshe uingie mpaka ndani, maana anasikia kuna kitu kinaendelea. Unajua nini? Mpaka leo ninapoongea yule mzee ni mzima wa afya. Mungu amempa ini jipya. Mungu amempa ini jipya. Ninaongea na watu mahali hapa. Ninaongea na watu mahali hapa. Ninaongea na watu mahali hapa. Penda Yesu, nakupenda.
Nakupenda, nakupenda, nakupenda,
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Nani kama wewe Mwenyezi?
Nani kama wewe?
Naliweka chini ya uwepo wa moto, uwepo wa moto wa Roho Mtakatifu, uwepo wa moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu wa msalaba aliye hai. Kabayandararabo yekere kabakata, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpe Yesu makofi mazuri mahali ulipo. Mpe Yesu makofi mazuri mahali ulipo. Unaona kuna Ugonjwa ni hizo roho chafu ambazo zilikuwa zimekufunga wewe na zinatesa mtoto.
Ndiyo.
Sasa mtoto atakuwa sawa kabisa, atapona, atakuwa vizuri.
Amina.
Na wewe usimwache Yesu.
Amina.
Sawa? Usimwache Yesu. Sawa mama?
Amina.
Unakaa wapi?
Huku Mungula.
Mongola. Nani alikuelekeza kuja hapa?
Isabela Paulo.
Yuko wapi? Hebu simama tumuone huyo aliye. Hongera shosti. Mungu akubariki sana. Hongera sana, umefanya maamuzi mazuri, hautayajutia kamwe.
Amina.
Wewe unakuja kusali hapa hapa.
Amina.
Hamna kusali kwingine.
Amina.
Haleluya. Makofi kwa Bwana Yesu. Kama kuna mwingine umekuja humu kanisani ulikuwa hujaokoka na sasa unasema na mimi nataka niokoke. Hebu simama mahali ulipo. Kama kuna mwingine umekuja ulikuwa hujaokoka unasema a na mimi niokoke leo. Simama mahali ulipo unyooshe mkono juu nikuone. Kama upo, nataka nikuombee na wewe. Usiondoke bila Yesu, ni hatari sana. Tukiwa uondoke na Yesu Kristo. Yupo mwingine? Hayupo. Tumshangilie Mungu kwa ajili ya huyu mmoja. Nani mwingine ulikuwa unaumwa, baada ya maombezi unasikia umepona, ile shida huisikii tena? Nyosha mkono juu. Hebu simama. Mwingine nani? Simama. Hebu njoni hapa mbele tusikie ushuhuda wenu kidogo. Njoni hapa mbele. Watu wa uvuvio huwa wapigi makofi watu wakipona. Karibu hapa mama, tuambie ulikuwa unaumwa nini mama yangu?
Nilikuwa naumwa mgongo na shingo.
Tangu lini?
Mimi nina siku nyingi.
Miaka? Miezi? Kama mingapi?
Kama mitatu hivi.
Kama mitatu. Na baada ya kuombewa sasa
Niko mzima.
urakoze cyane. Uko sawa sawa mama? Imana ikuheza gile. Haleluya. Unaweza kwenda kukaa mama, eh?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi nilikuwa na tatizo la kifua, nikilala nasikia kama vile nasikia moto kifuani. Nalala nasikia moto kama vile yani ni moto ambayo si wa kawaida. Kunywa maji, kunywa na wewe, kunywa maji, kunywa na wewe. Lakini nilivyokuja mbele ya madhabahu mahali hapa, nimesikia nguvu ikitenda maajabu.
Huo moto umeondoka.
Huo moto siusikii hata lolote.
Kifua kiko salama kabisa.
Kichwa kilikuwa kinauma, meza dawa, meza na wewe.
Sasa
Lakini kwa sasa hivi
yaani umeze dawa wewe, ni meza na mimi. Sasa niambia meza dawa, meza na wewe. Wewe sasa hivi uko sawa kabisa.
kwa kweli namshukuru Mungu.
Amina. Makofi kwa Bwana Yesu. Dada hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nilikuwa na tatizo la mgongo, yani hata kama nikiinama, yani ile kuinama tu nisipobeba kitu kizito, nasikia mgongo kama vile unalia, yani huku kama vile kuna mtu kapiga na nini fimbo, na kama mwaka mmoja hivi.
Tangu lini? I say.
Ila namshukuru Mungu, nimejaribu kutembea, nimejaribu kuinama hapo, nilikuwa nimedondosha simu, lakini naona Mungu amenisaidia, nimepona, sisikii maumivu.
Hebu inama na mimi nione. Hamna maumivu.
Sisikii maumivu.
Mgongo uko sawa kabisa.
Uko sawa, nimepona.
Ay, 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 ay. Hebu sema Yesu ndani yangu, tumaini la utukufu. Angeenda hospitali angekula hela nyingi sana, ungeenda nenda Bugando ufanyiwe CT scan, alafu kwenye pingili za uti wa mgongo tumeona ni kama kuna nani imepinda, si imefanya nini. Yesu huwa ananyoosha mara moja hapo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Alafu na hiyo wanja mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na tumbo hapa chini hapa. Yaani tumbo limenisumbua kwa muda mrefu.
Tangu lini?
Lina kama mwaka hivi.
Mwaka.
Ndio.
Wewe unasali hapa?
Hapana, ni saa Jumapili ijayo, lakini na leo nimependezwa kuja.
Okay, ulisali Jumapili ijayo.
Na leo nipo.
Iliyopita bwana. Alisahau shosti. Umeokoka?
Nimeokoka ndio, nampenda Yesu. Yaani ile tumbo ilikuwa linanisumbua sana chini ya kitovu.
Unampenda Yesu ila tumbo lilikuwa linakusumbua. Baada ya maombezi hapa, ulikuwa unajua kwamba kuna nguvu za giza zimekufunga?
Hapana, nilikuwa sijajua.
Ulikuwa hujui. Lakini umeshangaa tu leo umejikuta huko sehemu unaombewa.
Ndio.
Sasa hivi
Sasa hivi najisikia afadhali.
hamna maumivu. Hem, bonyeza.
Hamna maumivu.
Hamna maumivu kabisa.
Hamna.
Huwaga hawapigi vigelegele hapa mtu akipona. Haleluya, haleluya, haleluya.
Hebu nisikie shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Amen. Unaweza kwenda kukaa dada. Amen. Jamani, Yesu mzuri sio mzuri? Weka mkono kifuani, sema Yesu ndani yangu, tumaini la utukufu. Sema Yesu ndani yangu, tumaini la utukufu. Sema nikirudi nyumbani leo, wachawi mtaani watanitambua. Piga kelele kwa Yesu wa msalaba. Haleluya, kanisa la Bwana. Hata shida ya kuingia kanisani, unaweza kutamani uendelee hivi mpaka jioni, ila saa muda unaenda. Wangapi wamebarikiwa angalau kidogo? Amen. Naomba tukae. Tuwawekee. Wangapi mnawakubali wawe mashemasi ndani yenu? Haleluya. Geukieni kwangu. Kwa miongozo ya FPCT siku za nyuma ilikuwa ni kwamba leo hii walipaswa kula viapo. Tungewapa viapo vya kusoma, wangeapa mbele ya kanisa kwa habari ya utumishi kwa daraja ya shemasi. Ambao umetoka umeondoa viapo kwa mashemasi, vimebaki kwa wazee wa kanisa na wachungaji. Kwa hiyo watu hawa watapiga magoti, na baada ya hapo tutaweka mikono yetu juu yao ya kuwabarikia kwa daraja la shemasi, na kuanzia leo mtamtumikia Mungu ndani ya kanisa hili kama mashemasi mliosimikwa. Haleluya. Pigeni tu magoti hapo mlipo. Raba kataka raba shika. Kanisa, nyosha mkono wako mbele huko. Niombe Mzee Ema na Gervas, tutakuja tuombe kwa ajili yao katika jina la Yesu. Naomba watu wote tuombe, tuwabariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Baba, kwa jina
Asante Bwana Yesu.
Bwana Yesu, nalibariki jina lako
la Yesu wewe ni Mungu mwenye nguvu na uwezo.
Heshima
kwa ajili ya ndugu hawa waliopiga magoti mahali hapa mbele zako mchana wa leo,
Asante Baba kwa ajili ya ndugu hawa ambao leo
simama siku ya leo mikono juu yao.
tunawasimika rasmi kwa ajili ya utumishi
ambao walichaguliwa na
Bwana Mungu wetu, ukaonyeshe mkono
kutumikia kwa
kutazamiwa kwa
wako,
ngazi ya ushemasi.
huduma ya shemasi
neema yako na baraka yako
Huduma hii ni huduma ambayo
kwenye kanisa hili
ya Yesu.
umeiweka Yesu,
la FPCT
Bwana,
ni huduma ambayo
Uvuvio.
ya kibali chako
Weka mikono juu yao.
Baba, neema
kanisani.
Baba yangu, ninawabarikia
yako Bwana ikawe faraja kwa huduma hii.
Tunaomba neema yako juu yao,
kwamba neema yako itakaa juu yao na Yesu Kristo uliye mwamba na Mwokozi wa maisha yetu.
Ukamsaidia kwa kazi hii, utakuwa pamoja.
Na wote tuseme amen.
Amen.
Tuseme amen. Naomba msimame na tuwape mikono ya kuwapongeza, makofi na vigelegele. Hongereni sana. Hongera sana, makofi na vigelegele. Hongereni sana, Mungu awabariki. Hongereni sana, Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Sasa naomba msimame hapo ngazi ya chini, tuchukue picha moja na watumishi. Tarehe ngapi leo? Kuanzia leo tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2018 natangaza rasmi kwamba hawa ni mashemasi wasimikwa mahali hapa kwenye kanisa la Uvuvio katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa wakati mziki huo wa ala unapigwa, tutaanzia safu hii, watu wa nyuma mtakuja mnawapa mkono mtu mmoja mmoja, halafu mnarudi namna hiyo, mnawapa mkono mnarudi, na mziki huo upigwe vizuri, wekwe juu, halafu mnashangilia. Wenye zawadi mnawapa, wenye nini unaleta sahihi. Tuanzie hapa, afu baadaye safu hii. Tuanzie watu wa nyuma, karibuni.
Shamani, vigelegele, shangwe, vigelegele kwa Yesu. Wakati huu unakuja unawasalimia, unawapa mkono, unawapa hongera kwa kazi ambayo Bwana amewaitia. Inapendeza, inapendeza kweli.
Watu wanaendelea kuwasalimia na kuwapa hongera. Amen. Hebu kama unafurahia nisikie vigelegele, shangwe na Yesu asifiwe. Hebu kama ulibarikiwa na neno, maombezi pamoja na shughuli ya mashemasi, shangwe, makofi na vigelegele kwa Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu, muda wetu uko vizuri. Naomba wakati huu sasa tuende kufanya kitu kwa ajili ya kubariki mtumishi wa Mungu. Sema amen. Hallelujah. Hebu tikisa mkono mtu mmoja, mwambie ni saa ya kumbariki mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa naye kwenye semina, ametuhudumia vizuri sana, na pia ninaamini leo pia tumebarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, vigelegele. Jamani, vigelegele kwa Yesu. Vigelegele, vigelegele kwa Yesu jamani. Amen. Hallelujah. Hebu kwa pamoja tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Amen. Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa mama.
Siwe. Haleluya kanisa. Haleluya! Inapendeza haipendezi? Jina la Bwana libarikiwe. Sisi kama jeshi kubwa la wamama wa FPCT Uvuvio tulikaa tukajadili kwamba mchungaji atakapokuja hapa tupate kidogo cha kuweza kumbariki. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa kichache ambacho ametupatia tumeweza kufanya kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa ni mama wa Uvuvio, tamani kushiriki baraka pamoja na wamama. Amen. Amina.
Wamama, Mungu awabariki sana. Mungu awazidishie, awape haja za mioyo yenu. Amina. Naomba niombe pia kushukuru kwa ajili ya hiki ambacho mmekifanya kanisa. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Naomba weke mkono mmoja kifuani, mwingine inua juu, fumba macho, ni mshukuru Mungu sana. Moyo wangu ninaweka wazi mbele yako kwa ajili ya wamama hawa na kanisa lako ambao wametoa hivi kwa ajili ya kunibariki mtumishi wako.